Mamlaka ya Vitambulisho vya Taifa NIDA mkoa wa Tabora imepokea vitambulisho vya taifa zaidi ya 600,000 na kuanza kuvigawa kwa wananchi husika kupitia ofisi za kata, vijiji na mitaa ili kuepuka watu kutembea umbali mrefu kwa ajili ya kuvifuata vitambulisho hivyo katika ofisi za NIDA zilizopo mkoani hapa. Bwana Isakwisa Ezron ni meneja wa Mamlaka ya Vitambulisho vya Taifa mkoa wa Tabora, anaelezea zoezi hili la ugawaji wa vitambulisho hivi.
Jumla ya vitambulisho vyote ni 689,916. Vilivyobaki ni 196,977 ambavyo tunatarajia kuvipokea. Vitambulisho vyote vimeshaprintiwa, vingine tunatarajia kuvipokea. Na sasa hivi mtu akipiga picha vitambulisho atakuwa anasubiria kwa muda wa miezi 3.
Bwana Thomas Shija na Bi Josephine Benedikti ni baadhi ya wakazi wa mkoa wa Tabora waliopata vitambulisho vya NIDA kwa siku ya leo. Wanaeleza walivyokosa fursa mbalimbali wakati walipokuwa hawana vitambulisho hivyo na faraja yao kwa sasa.
Tuko pale shule ya Matumaini pale Cheo, unafika unapeleka barua na kuomba namba za NIDA, hakuna. Lakini kwa sasa nimepata na uhakika kabisa nitafanya kazi kwa amani, na hata kufungua labda benki wapi nitafungua kwa amani. Kwa kuwa wametukumbuka na sisi, na mpaka sasa tuna furaha ya pekee, hasa mimi na furaha ya ajabu kupata kitambulisho changu leo.
Niliwahi kukwama mambo mbalimbali kwa ajili ya kupata kitambulisho hichi.
Balozi Dr. Batilda Burian ni mkuu wa mkoa wa Tabora, anatoa maelekezo ya serikali katika kuhakikisha ugawaji wa vitambulisho hivyo kwa wahusika.
Na wananchi sasa hivi wajue ndani ya miezi 3 ni lazima upate kadi yako ya NIDA. Hujapata basi kuna changamoto. Huu mfano wa kutoa mwelekeo, wananchi wanajua huduma anaipata lini, na asipopata anajua kwamba basi kuna shida. Tuifuate katika taasisi zetu zote.
Kutoka mkoani Tabora, Solomoni Yohana Kiiti, OSM TV.